Mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya kitu kinachoitwa family stress. Family stress, msongo wa kimawazo wa kifamilia au msongo wa mawazo wa kifamilia. Na every person here, kila mtu aliyeko hapa ni mwanafamilia, ni mwanafamilia, ni mwanafamilia. Kila mtu uliyeko hapa ni mwanafamilia. Kile ambacho kinaweza pia kukuzuia tabasamu kwenye maisha ya kwako ni family stress. Family stress. Na family stress ni kubwa na ina impact. Ngoja nikwambie, aliyekuwa amebeba family, aliyekuwa ana feel stress, family stress, aliyekuwa ana feel msongo wa mawazo sio kichaa aliyekuwa makaburini, ni wale wazima walioko mjini. Unanielewa sawa sawa? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ndio maana nakuambiaga siku zote ya kwamba Mwalimu Nyerere ana filosofia aliyowahi kuzungumza ambayo ukisikiliza kwa haraka, kwa mtu mwenye roho mbaya na mbinafsi na dikteta hawezi kuona uzito wa hiyo sentensi. Lakini kwa mtu mwenye akili kama Mwalimu Nyerere anaweza akaelewa juu ya stress, juu ya hiyo sentensi. Mwalimu Nyerere alisema hivi: Afrika, Tanzania sio huru. Tanzania sio huru mpaka nchi zote za Afrika zitakapokuwa huru. Na unaweza ukajiuliza kama sisi tumepata uhuru mwaka wa 61, lakini Mwalimu Nyerere alihangaika na chama cha SWAPO cha Namibia, akawaleta kule Kongo, South Africa, akina Museveni kawaleta mpaka chuo kikuu kuwasaidia hapa. Ameandaa almost ma president wengi na kupigania uhuru wa Afrika. Unajiuliza, na hata kuna wengine mpaka leo wa binafsi wanasema Mwalimu alijihangaisha na nchi nyingi za Afrika, muda mrefu zaidi alitumia. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinachoitwa family stress. Kama African, kama Waafrika wote, we are family. Kwa hiyo hauwezi kufikiri wewe unakaa kwenye sofa na familia kuna mtu mmoja anakaa makaburini. You will never be happy. There is something you have to do. Lazima uelewe kwamba kuna kitu ambacho lazima ukifanye kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikuambie, hata mtu aliyeharibika akawa teja kwenye familia yenu, na kuhakikishia yeye ana amani, akipata ugoro, akipata madawa yake ya kulevya, ana relax. Yes, anapata stimulation, ana relax. Wewe unayeishi naye kwenye nyumba ndio unabeba stress yake yote. Atakukaba, atakuletea vibaka, atakufanya anachoweza kufanya. Ukiweka viatu mlangoni, wageni wakiingia ndani wakitoka hakuna viatu. Na wewe uko kazini unaheshimika, watu wamekuja kukusalimia, halafu wanaondoka, teja limeshaondoka na viatu, unaanza kwenda kununua ndala za kuwarudisha watu kwao. Teja ameshaondoka na viatu vya watu, ashaenda kupata madawa ya kulevya kule anakokwenda. Wewe ndiye umebeba stress, wewe ndiye umebeba uchungu. Na kila mtu aliyeko hapa ana family stress. There are some family stress ambayo imeondoa tabasamu kwenye maisha ya kwako. Are we together? Na family stress zetu zinatofautiana. Kwa hiyo ukikutana na watu ambao ni uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, mtu ambaye hawezi kujali juu ya taabu ya mtu mwingine. Wapo watu wa namna hiyo ambao ni uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka unatengeneza msongo wa mawazo. Uzao wa nyoka ni watu ambao hawawezi kufikiri juu ya dhiki ya mtu mwingine wakaiona huruma, lakini ni watengeneza dhiki. Hawa ni akina Herode, madream killers, wauaji wa ndoto na maono. Wapo tu, ukiwaona kama watu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kama unanielewa sawa sawa. Wapo tu, wapo tu. Hata haya mapepo 3,000 inawezekana ni mchawi mmoja wa hapo, Mgerasi mmoja mchawi aliyerusha kwa huyo kijana, maisha yake akaharibikiwa, akaenda akakaa kwenye makaburi. Inawezekana kwa sababu watu wabaya wapo tu, kama hawapo kwenu, kwetu wapo wengi chungu mzima.